Sekta ya utalii kadri inavyozidi kupata faida ndivyo Tanzania inavyozidi kusonga mbele na kuwa imara kiuchumi. Na Tanzania ikiwa imara kiuchumi, maana yake ni kwamba kila Mtanzania atafaidika kwa namna moja ama nyingine. Juzi bwana, nimetoka Qatar. Tumekuja na ndege,
Kabisa.
nisitaje shirika lake, sawa, kubwa, ndege kubwa.
Yes.
Ile ndege imetoka Qatar ikashukia inapitia hapa Kilimanjaro, alafu ndio tukaenda Dar es Salaam. Baada ya kufika KIA, kwa maana ya Kilimanjaro International Airport, 90% ya abiria walishuka KIA, tukabaki wachache, wengine wakaingia, tukaenda kushukia Dar es Salaam.
Yes.
Wale wote 90%, 89% kati ya wale walioshukia pale KIA, wale wote ni watalii wanakuja kufanya utalii Moshi na Arusha. Sasa tukiendelea kutangaza zaidi vivutio vya utalii vya Tanzania, maana yake watalii wataongezeka maradufu zaidi kuja kwenye vivutio vyetu.
Sawa. Simu ilivyoita kwa mara ya kwanza unaambiwa kuna yes, ndo tunaanzia hapo hapo ili aanze kwa kushukuru.
Naye ngoja shukuru kidogo.
Mimi nafikiri Ahmed umezungumza vizuri sana. Umezungumza vizuri sana na kama kuna neno la kuongezea langu ni hilo tu, shukrani. Maelezo yako yote yamejitosheleza na umesemea vizuri bila vyote viwili namna ambavyo tunashiriki kwenye kutangaza, lakini pia umuhimu wetu kwenye utalii wa taifa hili. Kwa hiyo mkurugenzi, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa nafasi hii, na Ahmed kama alivyosema isiwe mwisho. Utakapotuona wakati mwingine kuna fursa sehemu nyingine tutumie. Ndio vijana ambao tupo sasa hivi tumepewa nafasi na hizi taasisi na tuko tayari, nguvu ipo ya kutumika kuifanya hii kazi, kwa sababu si kazi yenye manufaa yako peke yako, ni kazi yenye manufaa kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa. Simu ilivyoita kwa mara ya kwanza, Tanzania Safari Channel wanataka ufanye jambo na wewe. Kitu gani kilikuja kichwani? Kitu gani ambacho ulipata picha ya moja kwa moja kwamba utalii, michezo, Ally Kamwe?
Yes, kwanza ilikuwa ni jambo kubwa, ni jambo kubwa kwa sababu last time nimekuwa karibu na watu wa Safari Channel, ilikuwa tunafanya mpango wa kupata interview na Hakimi akiwa Tanzania hapa Serengeti. Lakini hii simu ya pili ilivyokuja, bwana natakiwa tena, wakanitajia utakuwa na ndugu yako kwenye hii safari. Nikawauliza mbona kama tarehe haijakaa sawa, wanaweza kushonwa hawa, asiamke huyu si kesho yake, sababu alikuwa na mechi na Azam. Sasa nikawa na wasiwasi na matokeo yanaweza kumharibia mood. Lakini wakaniambia hana shida, na ndugu yangu ni mkomavu. Ndugu yangu ni mkomavu, mstahamilivu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri. Nikaona ni jambo zuri kuja kuwakilisha taasisi yangu, lakini la pili kuja na mimi kwa mara ya kwanza kwenye hifadhi hii ya Arusha kuitembelea, kuona, na naamini kitoka hapa pia nitakuwa balozi mzuri wa kupeleka nje sasa yale mazuri ambayo nimeyaona hapa, kuyapeleka kwa wengine ambao hawajafika labda, na kuhamasisha waweze kufika. Kwa hiyo ilikuwa ni simu nzuri ambayo naamini itakuwa na faida kubwa sana baada ya kuitembelea mbuga na kwenda kuwajuza wenzetu nini ambacho tumeki experience hapa.
Sawa.
Mimi Ahmed natamani kujua kwa faida ya watu ambao wanatufuatilia kupitia Safari Channel pamoja na Bongo FM. Linapokuja swala la utalii, watu wengi huwa mtaani wana picha tofauti kwamba utalii pengine ni ghali. Ukienda sehemu kama hizi kwa sababu hakuna magorofa mengi basi hauwezi kuenjoy. Kwa uzoefu wako uliokuwa nao kwenye masuala ya utalii, vitu gani ambavyo unaweza ukamwambia mtu ambaye hajawahi kufika kwenye vivutio vya utalii akaamini kwamba kumbe ile nikienda ni sehemu ya kuenjoy kuliko hata ninavyofikiria huku mtaani?
Kwanza hii picha tuliyokuwa nayo ya kwamba picha kwanza tuliyokuwa nayo utalii ni ghali. Picha pili tuliyokuwa nayo utalii ni kwa ajili ya wazungu. Hizo ndo picha ambazo sisi tumekuwa tukiishi nazo. Sasa kazi kubwa inatakiwa kufanyika kuanzia mashuleni. Lazima kwenye elimu ya msingi watu wafundishwe kuhusiana na masuala ya utalii. Yaani waanze kujua mapema kwamba hata mimi Mswahili wa Yombo na ninaweza Kwenda kutalii. Mfano mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba shule ya msingi Yombo. Hakuna hata mwaka mmoja tumeenda kutalii. Maana yake mimi mpaka namaliza la saba sikuwa nafahamu kuhusiana na swala la utalii. Sijui mwenzangu shule hatukwenda.
Hamkuwa na program za Serengeti kaka? Hamkwenda? Sasa hiyo ni shida ya mzee Ali.
Ni shida ya shule kaka.
Kweli? Hapana, kwa sababu hamna ni ada, angekupeleka shule nyingine ungekwenda. Program hizi zipo za watoto bwana, ambao wanapataga hizi kama ni picnic fulani ambazo mnakwenda Serengeti, mnakwenda wapi.
Sasa nakuelewa.
Sasa shule ya msingi Yombo kwa mfano, Ahmed, ulikuwa darasa la 4, mpo 300, na wewe pia ulikuwa haupo kwenye wanafunzi ambao hata shule inawafikiria kwenye top 10, top 20.
Nakuelewa. Ni kweli.
Ungewezaje kwenda kutembelea mbuga wewe?
Wangetutangazia tu alafu tukashindwa.
Kwamba unamaanisha kwamba hata shule za serikali ifike wakati wawe wanaandaa vitu kama hivi.
Hicho anachokisema Ali ni kweli. Shule nyingi hizi, mimi wanangu mwaka jana wameenda.
Yes.
Sahihi.
Tulichanga tu shilingi ngapi ngapi ile, nikawalipia wote wakaenda.
Mm.
Tena kuonesha namna gani mimi ninathamini utalii, ilikuwa naanzia kuanzia darasa la pili kwenda mbele, kitu kama hicho.
Mm. Ndio. Mm.
Mwanangu mdogo wa kike alikuwa anakidhi kwenda kwa sababu alikuwa la pili, mdogo alikuwa chekechea, lakini nikaomba na huyu wa chekechea pia na yeye aende ili aanze
Mm. Haya. Mm.
Ili upate uhuru nyumbani.
kuzoea ili na yeye sasa tukirudi kwenye hizi shule nyingine ambazo sijui siku hizi inawezekana hizi program zipo, lakini mimi nimesoma la kwanza mpaka la saba shule ya msingi Yombo.
Mm. Na. Toka.
Hatukuwahi kuwa na program ya utalii hata mwaka mmoja. Kwa mpaka namaliza la saba mimi sifahamu chochote kuhusiana na utalii. Maana yake ni kwamba hao ni wengi na hao ndio wazazi hivi sasa.
Mm.
Kwa hata wao wenyewe sasa hivi hawajui kuhusiana na umuhimu wa utalii, lakini hawajui kama utalii ni bei rahisi mno kwa mzao.
Ndio.
Sasa lazima elimu ianzie katika maeneo hayo ya chini, watu wajue ya kwamba kwenda kutalii katika mbuga ya Arusha kwa mzawa haifiki hata shilingi 20,000, ambayo hiyo akiichukua akienda nao sehemu nyingine, kwanza inakuwa ndogo kulingana na thamani ya eneo husika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani kuna kila hiyo sababu ya kuwekeza kwenye eneo hilo, watu wakawa wanajua mapema.
Mm.
Sawa.
Labda Irene niongezee kitu hapo kabla hapo kuanzia hapo semaji ilipoishia.
Ndio. Ndio.
Hivi sio msemaji, ni semaji.
Semaji fulani kubwa.
Ni semaji kuu.
Msemaji ni kadogo.
Semaji
Kaibwe. Kaibwe.
Ibwe waza.
Kaibwe.
Sawa.
Sasa kwa kuongezea hapo ni kwamba hilo tumeliona hilo hakika. Tumeanzisha kipindi rasmi ambacho kinahusu utalii na watoto. Na hicho kipindi tunakusudia kwamba wanafunzi watakapoenda likizo ile ya mwezi wa 6 watakaporudi, basi kwa kuwa hizi hifadhi tuna mawasiliano nao, hizi hifadhi kuna wanafunzi wanatembelea. Kwa hiyo tunataka tushuke katika ngazi ya chini kama ule mwanao wa chekechea, tunataka tufike mpaka kule, tupandikize mbegu ya uzalendo na kuonyesha kwamba utalii kama ulivyosema vizuri sema ni kwamba sio wa watu wa kada fulani, utalii ni wa sisi sote. Na kama ambavyo unajua, kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliamua kucheza ile filamu, unajua kila mtu alikuwa anajiuliza kwamba hivi inakuwaje, inawezekanaje, au ni iko sawa au vipi?
Yes.
Lakini hakika huu utalii ni wa kwetu sote, kuanzia mtu wa aina yote mpaka Mheshimiwa Rais wa nchi.
Sawa.
Naam.
Watu wengi ukizungumza nao kwenye ngazi za viongozi wa serikali na watu wengine kadha wa kadha, wanachukulia michezo kama sehemu ya kupumzisha akili zao. Yaani wanachukulia michezo kama sehemu ya kurahisisha mambo kwenye vichwa vyao. Sasa nyinyi mpo kwenye sekta ya michezo ambao watu wengine wa kada nyingine wanafikiri huku ndo kwenye kupumzisha vichwa vyao. Nyinyi ambao mko kwenye michezo, labda pengine mngetumia utalii.
Mchezo gani unapumzisha akili?
Ndio nataka niulize mimi, mchezo upi? Huyo mtu aliyekuambia michezo unapumzisha akili, mchezo upi? Maana michezo iko mingi.
Nimewahi kuzungumza na viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, aliniambia kwamba mpira wa miguu anatumia sana katika kazi mbalimbali, akichoka pale anaenda kutazama mpira anajifurahisha. Lakini pia
Anaangalia mechi gani?
Mheshimiwa Ndumbaro amewahi kuniambia vivyo hivyo wakati nafanya naye mahojiano.
Mheshimiwa Mwigulu namuelewa.
Kwa sababu anapata nafasi ya kuiangalia Yanga na Yanga inaburudisha. Kwa hiyo automatic mtu akiwa amechoka akaitazama Yanga ataburudika. Lakini ukiwa unaangalia heka heka, piga tukimbie, kichwa kitakuwa kinauma sana. Mpira hautakuwa na maana tena ya kiburudisho. Ila kama unapata nafasi ya kuiangalia Yanga, unanishangaa sana, ni uongo?
Mheshimiwa Ndumbaro, sasa kwa upande wako. Mheshimiwa Ndumbaro aliniambia kwamba na yeye anatumia, tukiwa kule Tabora nafikiri kwenye Umbe Center mwaka jana, aliniambia michezo kwake ni sehemu kubwa sana ya kupumzisha kichwa chake.
Alikwambiaje Ndumbaro?
Wakati anaangalia mpira pale, special upande huu wa Simba Sport Club.
Ni Simba yule
Unaogopa nini? Sema tunawajua.
Simba mwenzetu.
Upande huu wa Simba Sport Club anatumia especially kujifurahisha, kupumzisha kichwa chake katika wakati huo. Nyinyi especially kwenu sasa, nyinyi watu wa michezo, nikawa nawaza sasa michezo inatumika huku, lakini sasa nyinyi watu wa michezo labda mngetumia utalii pengine kupumzishwa vichwa vyenu likizo ile, kwa sababu mmeshasumbuana na ligi msimu mzima, michuano ya kimataifa na michuano ya FA, mngepumzisha sasa kupitia utalii.
Mimi ninachoweza kusema kitu kimoja, nadhani hili pia linapaswa kufanyiwa kazi kwa kuwafikishia hawa taarifa na hali hili tuna jukumu la kulibeba.
Ndio
Sahihi.
Kipindi cha pre-season tunashuhudia wanakuja wachezaji kutoka nje wanakuja kufanya utalii. Ashraf Hakimi alikuja mwaka jana, ndugu zetu wakamdandia wakajifanya wao ndio wamemleta, lakini alikuja.
Basi ulimleta wewe kaka.
Sijasema. Kwa hiyo tunapaswa sasa kuona kipindi kile cha nani cha pre-season, unamuona Shomari Kapombe kaenda zake Serengeti, unamuona Jobu ameenda zake Ngorongoro, unamuona sijui nani Faisal kaenda Mikumi.
cha pre-season. Yeah.
Unajua hawa watu wana wapenzi wakubwa. Kwa hiyo wakionekana huko wamekwenda kutalii, wale watu na wenyewe wanahamasika.
Ndio
Kwa hiyo hili bwana, ndugu yangu Ali, tuna sababu ya kwenda kuwaambia bwana, likizo usiende nyumbani kwenu kwenda kukaa. Likizo chukua familia yako, nenda Arusha National Park, nenda kapumzike, na gharama zake ni nafuu mno.
kabisa.
Unakaa zako siku 3 siku 4, una relax vya kutosha, ukirudi unakuwa umezaliwa upya kabisa. Hilo tunalichukua, na mimi personally nitakwenda kuzungumza na wachezaji wangu kuwapa elimu hiyo.
Sawa
Naye bwana, fanya hivyo, zungumza na vijana wako, waambie kuhusiana na hili jambo.
Sahihi.
Tukifanikiwa kuwashawishi, tutakupa mkurugenzi na tutakwambia nani amekubali, ili kama kuna program yoyote ya kumfanyia akiwa mbugani, basi ifanyike kwa maslahi ya taifa.
Labda Irene, kwa ndugu yangu Ali hapa amesema yeye ni jeshi la mtu mmoja. Sasa atakapotaka kuja kufanya jeshi la watu wengi aje pia afanyie kwenye sehemu ya utalii, au sio mkuu?
kabisa.
Yaani unamaanisha
Ulisema mwenzako wakati anatoa kwamba wao anaenda na familia mahali, anaenda na familia.
Labda hili kwa bibi
We ukasema jeshi ehe uje.
yaani unamaanisha nikioa nije. Okay.
Kuoa sio rahisi, ila kumsaidia ni kwamba aje na wachumba zake wote.
Sawa, Chisano.
Ali, umekuja Arusha National Park, umepitia uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro na umeanzia safari yako Dar es Salaam. Miundombinu imechukua nafasi gani kwenye kurahisisha safari ya mtalii kufika kwenye hifadhi na mambo kwake yakaonekana kama mepesi, kwa sababu mwingine ambaye yuko ndani ndani huko anafikiri safari ya kwenda kwenye hifadhi ni safari ngumu kwa sababu labda barabara sio nzuri. Wewe kwa uzoefu wako, mtu kama huyu unamwambiaje kuweza kumpa picha tofauti na kile ambacho wewe umeki experience?
Kuhusu miundombinu nafikiri kutoka Kia kuja hapa hifadhi ya mbuga ya Arusha hii hakuna changamoto yoyote, kwa sababu barabara ni nzuri, hakuna foleni, hakuna purukushani yoyote ya kufanya safari yako isiwe nzuri kutoka Kia kuja kwenye hizi mbuga. Lakini kingine cha kuongezea Ahmed, nafikiri pia hii ni assignment nilipanga nizungumze na wewe leo. Taifa letu jua linakwenda kupokea tournament kubwa mbili ambazo sisi tunahusika nazo 100%.
Tuna michuano ya CHAN na tuna AFCON ambayo inakuja hapa mbele. Moja katika faida kubwa taifa lolote ambalo linaandaa michuano hii ni kunufaika kwenye utalii. Sisi Tanzania kwa wenzetu majirani hawa watatu, wawili ambao tunaandaa nao, jumla tunakuwa watatu. Sisi naamini kabisa tuna faida kubwa ya vivutio vingi vya utalii kuliko wenzetu. Nilifikiri ndo wakati sahihi sasa ambacho hichi tumeki experience sisi tukakibeba na tukatangaza zaidi. Tanzania inaweza kuwa kimbilio la watalii kwenye CHAN na kwenye AFCON. Mtu anaweza kwenda labda timu yake imepangwa kundi lipo Uganda, lakini anaweza kutoka Uganda akaja Arusha kupanda labda mlima Meru, akapanda mlima Kilimanjaro na akarudi kuangalia mechi ya taifa lake kule kule Uganda. Tukitangaza zaidi kama hivi tunacho experience kwenye tena, mimi nilitamani hii safari tungeanza kuishoot kutoka kule, karekodiwa, watu waka experience kabisa kwamba safari ni rahisi, hakuna foleni, unafika kwa wakati, unakuja kuenjoy kila kitu, ili sasa wageni na wao wakahamasika kuja, kwa sababu hakuna mahala pengine kwa sekta yetu ya michezo itashirikiana vizuri na sekta ya utalii kama kipindi hiki. Kama tumetumia mfano hapa wa rais wa taifa letu Daktari Samia Suluhu Hassan, jitihada zake binafsi za kwenda kurekodi sinema ile ya Royal Tour na ikaweza kufika sehemu mbalimbali duniani, na tunakubaliana tena kwa fact, namba ya utalii imeongezeka baada ya sinema ile kutoka. Maana yake na sisi wadau wakubwa wa sports sasa tufungue milango na wenzetu wa utalii pia wafungue milango. Haya ambao tunayajua na tunayaona sasa tuionyeshe dunia, tuionyeshe pia Afrika. Mnapokuja kwenye CHAN ambao of course itafanyika mwezi wa 8 hapa, watu waone kuna fursa nyingi wanaweza kuja kuzipata Tanzania kwa kutembelea tu vivutio vyetu. Kwa hiyo nafikiri hatujachelewa, na hiki ambacho mkurugenzi umekianzisha hapa nafikiri ndio kinafungua milango sasa. Hii channel yetu ya Tanzania Safari inatakiwa iwe busy kweli kweli, kuonyesha vivutio vyetu na kuleta karibu mpira sasa, ili wadau wa football na wao waweze kufuatilia, na hichi kipindi cha mwezi wa 5 kwenda mpaka wa 8 ifungue milango mingi watu kujua kwamba naweza kwenda kuiangalia mechi Nairobi pale inachezwa, asubuhi nikaja Kilimanjaro nikapanda mlima, asubuhi nikaenda Serengeti nikaenjoy, nikarudi tena kuangalia timu yangu ikiwa inacheza.
Kwenye kuongezea hapo Ali, tunaona namna ambavyo watu huwa wanapambana kupata nafasi ya kuhosti mashindano mbalimbali, iwe ni World Cup, iwe ni Olympic, iwe ni AFCON. Sababu kubwa huwa ni kutengeneza fedha kupitia utalii, wala sio gate collection, wala sio nini. Ni kipindi ambacho unaalika wageni wengi zaidi katika nchi yako. Ukishawaalika wanafanya kitu gani, ndo hao watu unawapeleka kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Kwa sisi kwenye kuandaa hii AFCON na CHAN, focus yetu kubwa iwe ni kwenye utalii. Hii ndo sehemu ambayo tuna uwezo wa kunufaika nayo moja kwa moja. Kwa hiyo CHAN na AFCON inakuwa tu ni catalyst ya kuwaleta wageni. Wakishafika hapa, sio tu waishie kuzurura mitaani. Wale watu wakishafika hapa tuwachukue kitaalamu, sio kwa kumlazimisha mtu. Tuwachukue watu twende nao mbugani huko, waende wakatalii. Hapo tutajikuta tumenufaika pakubwa. Gharama tulizotumia kutengeneza miundombinu na kuandaa mashindano haya tukajikuta inarudi yote kupitia michuano hii, na kila mtu shilingi yake aliyokuja nayo tukamkamua kupitia utalii.
Tena umeiweka vizuri uliosema tuwachukue kitaalamu. Unajua watalii hawa nao mtu anaweza kwenda kula ugali dagaa akaona akafanya utalii naye.
Yeah. Of course.
Kweli.
Unaelewa, lazima tutengeneze namna nzuri ya kitaalamu.
Kweli.
Hiyo ni eneo lenu, si ndio bwana?
Yeah.
The more tutatangaza, the more tutakuwa na ubunifu mbalimbali wa kuvuta hawa watu waje, kwa sababu kimsingi mtu anayekuja kuangalia, let's assume Dar es Salaam labda au Zanzibar ikapewa makundi mawili, labda taifa kama Morocco, Ivory Coast wakapewa Dar es Salaam pale. Kimsingi watu wanaokuja wenzetu Wao kipaumbele chao huwa ni football.
Mm.
Mgeni anatoka labda Morocco, anatoka Egypt, anakuja kufuata football.
Mm.
Kwa maana kwenda kuishangilia timu yangu, ataandaa bajeti yake au kaa hotelini na kila kitu. Jukumu la kumbadilisha huyu mtu mawazo kutoka kwenye kuufata mpira afate na utalii, hasa ni jukumu la nchi husika.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa mtu akishafika ndio huo utaalamu unasema Ahmed, ibidi utumike sasa, mtu muonyeshe kwa picha nyingine.
Mm.
Sasa hiyo Ahmed haifanyiki mtu akishafika. Natakiwa umuandae mtu akiwa anatoka Cairo kule.
Anakuja.
Na bwana, kwenye budget yangu nitenge na hii sasa, kwa
Anaandaa budget, yes.
Mm, mm.
sababu kuna hichi kitu nimekiona kimesemwa sana, niende nikakione.
Sure. Sasa hapo hapo tena comrade, kwenye kuongezea, kwa mfano sisi tukiwa tunakwenda kucheza Misri, yaani ukishapangiwa fixture unakwenda kucheza Misri, akili ya kwanza nakwenda kucheza Misri, akili ya pili nitakwenda kwenye Pyramids. Kwa hiyo lazima na anayetoka huko kama anavyosema Kamwe sasa ajue kabisa siku fulani kundi letu halina mechi, hiyo siku nitaamkia Mikumi.
Yeah.
Siku fulani hakuna ratiba hapo, hiyo siku nitakuwa Arusha National Park. Kwa hiyo lazima timu zote qualified lazima zianze kupata taarifa juu ya utalii wa Tanzania ili watu waanze kujiandaa kuanzia sasa.
Tanzania, sahi.
Nafikiri sasa hapo ni wizara zetu zinazohusika kuanza kufanya engagement na hizo timu mapema, kama anavyosema Ally Kamwe hapa kwamba sasa hivi tayari tunajua nani amequalify, nani yupo
Yeah.
Yeah.
kundi gani, nani ana ratiba siku fulani. Kwa hiyo tutakuwa tuna kabisa
Mzee, tuna mawazo mazuri eh?
Sisi tukitulia.
Eh.
Ndio huyo aliuliza faida ya utalii.
Ni picha kweli kweli.
Umeona upepo unavyotupiga huo?
Eh.
Mtu kama sio sisi hawezi kulania.
Mpaka nimejishangaa.
Umejishangaa?
Eh.
Sawa. Chisano.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja. Natamani siku moja, najua mnapokuwa na wachezaji wenu kambini huwa kuna stori nyingi wanazungumza za muziki, wakati mwingine hata mpira wenyewe. Natamani siku moja kwenye camp iwe
hata za Kiswahili. Nakumbuka Morrison alikuwa anajifunza Kiswahili kwa bidii sana.
kabisa. Kwa hiyo natamani siku moja kwenye camp
Na story nyingine ambazo umesahau hapo ni za mademu. Tuna discuss pia.
stori za mademu, mpira, burudani, muziki.
Yeah.
Kwa hiyo natamani siku moja
Simba. Simba discuss mademu.
Simba kambini kwao.
Waambie vizuri bwana. Hapo tuachane.
Haya bwana. Mimi natamani siku moja, kwa sababu mmesema mtaenda kuzungumza na wachezaji pia, kuwapa kile ambacho hawakifahamu kuhusiana na vitu vinavyoendelea kwenye hifadhi. Natamani siku moja na wao wakiwa wako kambini, stories ziwe ni kuhusiana na vivutio vya utalii wa Tanzania, kwamba mmoja anaweza au wawili wakasimulia, sisi ligi ilipoisha, let's say labda Aziz Ki, Chinchela wao wanasema sisi mechi ligi ilipoisha tulienda kwenye hifadhi, wamerudi camp. Sasa stories zinabadilika, sio tena mademu, sasa story inakuwa ni kule kuzuri kumbe.
Nafikiri ukimsikiliza vizuri mkurugenzi alichokisema hapa ni jitihada za pande zote. Sio jitihada za vilabu peke yake.
Peke yake.
Sekta yetu ya utalii inatakiwa pia ione hiyo fursa. Kipindi chetu hichi of course mnafanya vizuri, cha Safari Channel hii inafanya vizuri sana, lakini pia inatakiwa ione hiyo fursa kwamba tunaweza kwenda kwenye hivi vilabu tukafanya vipindi kwenye kempu zao, tukazungumza na hawa wachezaji. Pengine mchezaji kama Pacome, Maxi wameshausikia mlima Kilimanjaro, lakini hawajahamasika labda kwenda kwenye huo mlima kuupanda. Programu hizi zikianza kufika kwenye vilabu, yani kwenye kambi, watu wakaja wakazungumzwa na wakafanyiwa hiyo process ya elimu kutokea pale. Maana yake tunatengeneza mazingira mazuri, live yoyote watakaoipata sasa hawa watu wasikimbilie. Sisi tulikuwa tunamtania Diarra namna ambavyo ligi inaisha tu alafu kesho kapanda ndege ameenda kwao Mali. Ukifika Mali ukipatazama, yaani unajiuliza huyu amewahi nini huku? Umeelewa?
Yeah.
Angekuwa na uwezo wa kwenda sehemu nyingine kuenjoy, lakini pengine Diarra labda hajajua Tanzania kwa ukubwa wake, hajajua vivutio vilivyokuwepo.
Yeah. Tanzania kuna
Kwa hiyo ni changamoto pia tuipokee, na kila upande uchukue initiative kwamba tunatakiwa twende kwenye hivi vilabu tukazungumze na hawa wachezaji, tuwape hizo elimu ili sasa wao waweze kuja. Kwa mfano, stori za wachezaji wa nje kuja Tanzania zinazungumzwa kwenye kambi zetu. Yaani kwa mfano ukimwona amekuja sijui Messi, kaja Ronaldo, sijui nani, Kupanda mlima Kilimanjaro. Hiyo story itazungumzwa kwenye camp. Bwana mnyama kaja, umeelewa? Lakini wao hawajioni kama ni wanyama ambao wanatakiwa waje wapande huo mlima. Sasa ni kutwist hiyo mentality, na hiyo ni kazi ambayo inabidi tushirikiane sasa wote. Wenye hizo wizara, sekta za utalii wajitahidi sasa na wao kuja kuona hizo opportunity, tushirikiane na watu, tupende tukapande nao milima. Si kwa mfano tulikuwa tunafanya Ahmed hii visit Zanzibar. Wachezaji tu wale wa Zanzibari wenyewe inabidi umwambie kwamba pale Zanzibar kwenu pale kuna hiki, kuna hiki, yani ni mtu wa Zanzibar na unamtegemea kwamba inapokuja kutangaza utalii wa Zanzibar yeye angekuwa mstari wa mbele, lakini yeye inabidi umpe elimu sasa, umuelezea kuhusu Zanzibar yake. Maana yake hiyo inakwenda hata kwa mtu ambaye yuko labda amezaliwa Arusha, pengine mchezaji kwa mfano tunaye Faridi Musa.
Yeah.
Mimi naamini Faridi ukimuuliza hata geti la kuingilia mlima Kilimanjaro anaweza akasema ni kwao. Kwa maana yake bado kuna fursa nyingine ya sekta hii kuingia zaidi kwenye michezo, kuingia zaidi kwa wahusika wenyewe ambao ni wachezaji, kutoa hizi elimu alafu baadaye watu waje. Mimi naamini hata hao kina Cristiano sijui kina nani wanaokuja kupanda milima, cha kwanza kilianza elimu, kilianza hiyo awareness, wakajua kwamba kuna mlima Kilimanjaro, natakiwa niende siku moja. Na hata Hakimi alituambia ni plan aliyokuwa nayo miaka 5, yani alikuwa anajiandaa na safari ya kuja mlima Kilimanjaro, anayo tu kwenye plani zake. Kwa hiyo alikuwa anasubiri wakati fulani labda kibunda kiongezeka cha PSG, kasha kimeki vizuri, achukue na familia yake yote na washikaji waje wapande. Kwa hiyo ni elimu aliipata muda mrefu, akatengeneza ratiba na akaja kupanda mlima Kilimanjaro.
Sawa, mimi swali langu kwenu ni urahisi gani ambao mnaupata? Nimesikia hapa kwa Ahmed kwamba akienda labda Egypt, ukiacha tu kwenda kucheza mpira labda na Ahly, anawaza pia kuna pyramids zipo huko, kuna ngamia ziko huko. Ni urahisi gani ambao mnaupata pengine kule kwenye arrangement ambayo hapa Tanzania kidogo tunakosa, ili upande wa maliasili na utalii, upande wa Wizara ya Utalii kidogo urahisishe ili hawa wageni, kwa sababu hapa tunazungumza zaidi kwa wageni ambao hawaelewi Kiswahili, hawajui currency ya Tanzania ikoje, thamani yake na ukubwa wake kwenye kutumia humu ndani, lakini pia gharama zake.
Kwanza wewe ushakwenda kwenye pyramid?
Nimeenda.
Ushaenda? Okay.
Na nikikutajia mwaka nilioenda utashangaa.